Kama ndio kwanza unajiunga nasi kwa sasa, hii ni Channel 10 Habari na sasa ni wasaa kwenda kuyatazama tulionayo katika viwanja tofauti vya kimichezo. Mimi ni Juma Abdurrahmani, karibu kwa mara nyingine. Serikali imewapongeza viongozi wanaohamasisha michezo katika maeneo yao, kwani licha ya kushiriki msimamo wa serikali wa kuendeleza vipaji, wanasaidia kulinda afya za Watanzania dhidi ya magonjwa mbalimbali. Pongezi hizo zimetolewa jijini Arusha na Naibu Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Abdallah Ulega alipoongoza zaidi ya wakazi 200 wa Arusha katika mbio za asubuhi. Tupate undani kwenye hili.
Ulega amesisitiza kwamba michezo ni afya, umoja, mshikamano na uzalendo inawafanya watu kuzungumza lugha moja juu ya maendeleo kwa taifa lao.
Kwa hivyo ninawapongeza sana na ningeomba mfano huu uwe ni mfano wa kuigwa katika baadhi ya maeneo ambayo bado viongozi labda hawajafanya jitihada za kuinua michezo, kuhamasisha michezo. Arusha tayari wanahamasisha michezo, Arusha tayari wameinua michezo, na sisi kama wizara, kama serikali tunawaunga mkono.
Mganga mkuu wa jiji la Arusha Henry Kanja ameeleza kwa sasa wananchi wanakabiliwa na magonjwa yasiyoambukiza ambayo kwa sehemu kubwa yanasababishwa na kutofanya mazoezi.
Miaka ya 10 iliyopita tulikuwa tukipata sana magonjwa ya kuambukiza, lakini kwa sasa tunapata sana magonjwa yasiyo ya kuambukiza ambayo kwa sehemu kubwa yanasababishwa na kutokufanya mazoezi.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Arusha Kenan Kihongosi, ambaye ndiye mratibu wa tamasha hilo la michezo, ameahidi litakuwa endelevu.
Kwa kifupi tu itoshe kusema wana Arusha tuzidi kushirikiana, tuzidi kuunga mkono jitihada za serikali, na mabonanza na michezo kama hii itakuwa ni endelevu ndani ya jiji la Arusha. Mwezi wa 5 tutakuwa na marathon kubwa kabisa ambayo tutaenda kuweka historia nyingine. Kwa sisi ni kazi pamoja na burudani. Jumatatu mpaka Ijumaa tunakuwa mzigoni, tunapiga kazi za kutumikia wananchi. Jumamosi tunakuwa katika mapumziko, tunafanya mazoezi kwa ajili ya kuimarisha afya zetu.
Yaani michezo hii inatusaidia kwamba kupata connection kwanza, na vile vile kutufanya afya zetu ziwe nzuri zaidi na kutufanya kwamba tujulikane na watu mbalimbali.
Ni Novatus Makunga, Channel 10 Arusha.
Mwanamichezo Novatus Makunga. Mtazamaji, ni kuarifu kwamba michezo ni maisha, michezo ni afya. Tungali bado tukiendelea kuyatazama mengineyo. Jamii imeitwa kuiongezea hamasa vijana wa kike kuendelea kushiriki michezo ili kulinda afya zao na kuviendeleza vipaji vyao, lakini pia waweze kuchangia maendeleo ya timu za michezo mbalimbali hapa nchini.
Rai hiyo imetolewa mapema na washiriki wa mazoezi ya mchezo wa mpira wa kikapu katika viunga vya BBK vilivyopo kando ya bahari ya Hindi jijini Dar es Salaam, ambapo wamezungumza na Channel 10 Michezo iliyofika mapema asubuhi katika uwanja huo. Vijana hao ambao wamesema mwamko mdogo wa wasichana kushiriki na kujifunza mchezo wa mpira wa kikapu unatokana na kukosekana kwa hamasa ya kutosha, lakini kuna baadhi ya wazazi wamekuwa kikwazo ikilinganishwa na wingi wa vijana wa kiume wanaojitokeza.
Matarajio yangu ni niwe naweza tu kucheza na watu ambao wapo kwenye level kubwa, hata kama mimi nimeanza, yani bado sijafika kwenye hiyo level, lakini nataka niwe naweza kucheza na watu tuseme kama hawa ambao wapo kwenye level kubwa zaidi. Yani
mimi nahisi mchezo wa basketball kwa watoto wa kike hauna mwamko sana, kwa sababu labda mazingira wanaoishi mtaani wamekosa wahamasishaji, labda wengine wazazi wao, wazazi wengi wanajua mchezo wa basketball ni kwa watoto wa kiume.
Naye kocha wa mchezo huo Jovin Charles ameunga mkono hoja ya kuwataka wazazi kuwapa nafasi vijana wao kujitokeza kuonyesha vipaji vyao, huku wakitoa mifano ya wasichana waliofanikiwa kutokana na uwezo mkubwa walioonyesha michezoni.
Hakuna wenzao ambao za kufika labda 10, 20 ili waweze kucheza wenyewe kwa wenyewe, ili waweze kupata ile changamoto ya kushindana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo hiyo changamoto ya ufinyu wao kufika mazoezini kama hivi ndio inawafanya waweze kujumuika na kaka zao na wajomba zao kuweza kucheza. Lakini kikubwa ambacho mimi naamini kucheza hivi na watoto wa kiume inawasaidia sana kuwajenga physically na mentally.
Kocha huyo pia akaelekeza umuhimu wa jamii kushiriki mazoezi ikiwemo azma ya kujikinga dhidi ya magonjwa mbalimbali.
Kujiweka fiti katika miili yao, na pia na kipindi ambacho tunasema kuna corona, kweli watu wanatumia viwanja sahihi kufanya mazoezi ili kuweza kujikinga zaidi zaidi na magonjwa hayo nyemelezi.
Emmanuel Mwakapotela, Dar es Salaam.
Asante mwanamichezo Emmanuel Mwakapotela. Kwingineko, wadau wa mchezo wa riadha mkoani Manyara Ambao ni maarufu kwa kuibua vipaji vya riadha wamesema huenda ukashuka na kupoteza heshima hiyo kufuatia mchezo huo kutodhaminiwa kama ilivyo kwa michezo mengine. Kwenye hili tujiunge na mwanamichezo Elia Kimani.
Na Tanzania inabebwa na riadha. Ukitaka kwenda kwenye michezo yoyote katika Tanzania, kwanza utapata ni wanariadha ndio wanaowakilisha kupeleka Olympic, Jumuiya ya Madola, All Africa Game na Championship. Sasa kama mchezo wa riadha unakuwa kwenye hali ya namna hii, sisi tunaoendesha mchezo huu tuna thamani gani? Tunaenda wapi na wachezaji wetu na tutafika wapi? Lalamiko letu hili tunaomba mkuu wa mkoa aisikie, aje akae na sisi wana mchezo, wadau wa riadha, na aje aangalie uwanja huu ukoje.
Kama viongozi wetu wa riadha, kama walivyohusika, uwanja huu wa basket umejengwa, sisi tumeingiliwa kwa ujumla. Sisi mchezo wetu sijui kama unathaminiwa, ungethaminiwa uwanja wetu ungekuwa uko vizuri.
Tunafanya mazoezi kwa shida sana, kama unavyoona sasa hivi hii eneo lilivyojengwa imeingia ndani ya traki zile za riadha. Kwa mfano kama ukipanga 400, 800, kwa kweli huwezi kupata viwango vile inayotakiwa, sababu hii uwanja umeingia ndani.
Juhudi za kumpata afisa michezo halmashauri ya mji wa Babati ambao ndio wasimamizi wa uwanja huu wa Kwaraa hazikufanikiwa kutokana na kukwepa kuzungumza na dawati hili bila kueleza sababu. Nikiripoti kutoka katika mkoa wa Manyara, naitwa Elia Kimani, Channel 10.
Mtazamaji, kwingineko, maelfu ya wanamichezo wamejisajili kwa ajili ya kushiriki makala ya mwaka huu ya mbio za kimataifa za Kilimanjaro Marathon zinazotarajia kufikia kilele chake kesho kwa wanariadha kuchuana katika umbali tofauti ikiwemo kilomita 5, kilomita 10, kilomita 21 pamoja na kilomita 42.
Pamoja na wanamichezo wengi kutoka Tanzania, wanariadha mbalimbali kutoka nje ya nchi wamejitokeza kushiriki, ambapo katika zoezi hilo lililofanyika mjini Moshi kulikwenda sambamba na ufunguzi rasmi wa msimu wa mbio hizo. Fainali ya mbio hizo inatarajiwa kufanyika kesho katika uwanja wa chuo cha ushirika mjini Moshi.
Tutaanza saa 12 na dakika 15 ndio mbio zitaanza rasmi. Mwaka huu tunatoa wito na tunafurahia na tuwapa motisha wanariadha wetu wa Kitanzania waweze kujinyakulia zawadi ile ya kwanza kwenye mbio za 42 kilometers ambayo mshindi wa kwanza atapata shilingi milioni 4. Mbali na hapo, mshindi wa kwanza wa Kitanzania atapata muongeza wa shilingi milioni 1.5 kama motisha kwa wanariadha wetu wa Kitanzania.
Washiriki wa mbio hizo pia, pamoja na mambo mengine, wameshiriki zoezi la kupanda miti katika miteremko ya mlima Kilimanjaro na maeneo ya karibu ili kuunga mkono jitihada za serikali za kutunza mazingira na kulinda rangi ya kijani.
Tupende mazoezi, tujiunge katika afya zetu, tukimbie kila siku kwa uwezo tunaoweza. Na vile vile kwa wale ambao mko nyumbani, kwenye TV, kwenye baa mnaniangalia, tuna expect mwaka kesho 2022 nanyi mtakuwepo nasi, mtajienjoy katika mbio hizi za Tigo Kili Half Marathon.
Ezekiel Mwambopo, Channel 10.
Asante mwanamichezo Ezekiel Mwambopo. Mtazamaji, kwingineko ni kuarifu kwamba michezo ya raundi ya 4 ya michuano ya kombe la TFF maarufu kama Azam Sports Federation Cup imeendelea hii leo kwa michezo mitatu, ambapo mchezo mmoja ukiwa dimbani muda huu. Lakini kwenye mchezo wa mapema wenyeji Polisi Tanzania wamepata ushindi wa matokeo ya magoli 4-0 dhidi ya kwa Mndolwa FC, ambapo kwa ushindi huo Polisi Tanzania anakwenda moja kwa moja kwenye hatua ya 16 bora ya michuano hiyo. Na majira ya saa 10 wenyeji Young African wao wamepata nafasi ya kupata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Ken Gold FC, na matokeo ambayo yanaipeleka Yanga moja kwa moja kwenye hatua ya 16 bora ya michuano hiyo. Mchezo ambao unaendelea kwa sasa ni pale Azam Complex Chamazi, ambapo wenyeji Azam FC wao wanapepetana na Mbuni kuwania nafasi ya kwenda kwenye hatua ya 16 bora ya michuano hiyo. Kesho itapigwa michezo miwili ya raundi hiyo ya 4 kutoka hatua ya 32 bora kuelekea kwenye hatua ya 16 bora. Sahare All Stars wao watakuwa nyumbani dhidi ya mafande wa jeshi la magereza Tanzania Prisons, lakini wagosi wa ndima wanaume wa nyumbani Coastal Union wao watakuwa CCM Mkwakwani Tanga kuwakabili vijana kutoka Mbarali uko Mbeya Ihefu majira ya saa 10. Hayo ni ya michuano ya kombe la TFF maarufu kama Azam Sports Federation Cup. Taarifa hiyo inatutoa nyumbani, tuelekea katika uga wa kimataifa na moja kwa moja tujiunge na msimulizi.
Kwenye michezo kimataifa, tuanze kwa kuitazama NBA, lakini ikiwa si kutoka uwanjani, Ambapo nyota wa kimataifa wa mchezo wa mpira wa kikapu kutoka Marekani, Russell Westbrook, ametangaza rasmi mpango wake wa kuwasaidia vijana kutoka ukanda wa kusini wa Los Angeles kupata elimu ya msingi na elimu ya sekondari. Westbrook anayeshiriki ligi ya kikapu ya Marekani akiwa na timu ya Washington Wizards amesema atautekeleza mpango huo wa kuanzisha mfuko maalumu kwa kushirikiana na taasisi moja ya kifedha iitwayo LA Promise Fund. Katika mkutano wake na waandishi wa habari, Westbrook ambaye ni mzaliwa wa Los Angeles amesema lengo ni kutoa fursa kwa vijana wa Los Angeles kupata elimu muhimu, lakini pia kuwawezesha kwenda shule kujifunza maadili ili wawe raia wema watakaoleta mabadiliko. Na kwenye masumbwi, Joseph Parker, raia wa New Zealand, amefanikiwa kushinda pambano lililofanyika jana mjini Auckland dhidi ya Junior Fa ambaye pia ni kutoka New Zealand. Katika pigano hilo, licha ya kulazimika kupambana kutokana na umahiri wa Fa, bingwa huyo wa zamani wa uzito wa juu duniani alishinda kwa alama 119 109, 115 113 na 117 111 za majaji. Ushindi huo sasa unafungua fursa na kuwarahisishia mapromota wa Parker kuandaa pambano lililosubiriwa kwa muda mrefu na mashabiki kati ya bondia wao na Derek Chisora kutoka Zimbabwe ambaye ana maskani yake nchini Uingereza. Ezekiel Mwambopo, Michezo Kimataifa.
Mtazamaji, Ezekiel Mwambopo anatutibishia mchanyato wa habari za kimataifa na ndio mwisho wa habari za kimichezo usiku huu. Turejee tuliokuwa nayo japo kwa muhtasari.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli amwapisha Dr. Bashiru Ali Kakurwa kuwa katibu mkuu kiongozi Ikulu jijini Dar es Salaam. Afrika Kusini hii leo imepokea shehena ya pili ya chanjo ya ugonjwa wa COVID-19 kutoka kampuni ya Johnson and Johnson kwa ajili ya wafanyakazi wake wa afya. Na katika michezo, serikali yawapongeza viongozi wa ngazi mbalimbali za kijamii kote nchini wanaohamasisha maendeleo ya shughuli za michezo katika maeneo yao.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo tumehitimisha taarifa yetu ya habari kwa siku ya leo. Ulikuwa nami Beatrice Eric ambaye nilikuwa na Abdurahman Juma ambaye amekusomea habari za michezo na burudani. Niwashukuru wale wote walioshiriki kuandaa taarifa ya habari hii na kukufikia hapo ulipo. Nikutakie usiku mwema.